Nafasi hii. Kwa jina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati. Mimi naomba nielekeze kero kwa Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara na TANROADS. Kwa Wizara ya Fedha naomba niende moja kwa moja kwa Waziri Mwigulu Nchemba. Huyu mheshimiwa amekuwa anaibua kodi zisizolipika, halafu anatumia kamati za pesa na tuita tuenda bungeni, tunakaa JJ conference pale, JKT conference ukumbi pale. Wakati huo tunakaa naye tunaongea hapa, tunampa mbadala wa kodi uwaje, yeye tayari kashapeleka bungeni na tungo sheria. Mnakuja mnajadiliana, anasema hiyo ishakuwa sheria tayari. Sasa unapelekeje sheria kwenda kutungiwa sheria jambo ambalo bado wadau hawajatoa maoni? Wewe unaona hapa, wewe ni tuseme wewe ni desk officer, wewe uko ofisini, huwashirikishi watu ambao wako barabarani ndio wanafanya hiyo kazi, wakupe maoni. Unataka labda bilioni 140 na kitu kwenye sekta ya usafirishaji, unafanya hivyo kwa kuwaongezea kodi kutoka shilingi 800,000 lori mpaka milioni 2,790,000. Hii 800,000 kuna watu walishindwa kulipa miaka hiyo na wakanyang'anywa magari yao. Leo watalipa milioni 2,790,000. Haya, toeni maoni. Tukamwambia kamati, jamani, mnataka bilioni 148, sisi tunawapa njia ya kupata bilioni 280. Hawataki, wameenda kutengeneza sheria, watu wanashindwa kulipa kodi. Sasa kwa kuwa waziri mkuu natulinda, tunasema hivi, hiki kiburi cha TRA kinasababishwa na bosi wao. Kama inafikia mahala waziri wa fedha anaweza kuwadharau wabunge wanaotuwakilisha sisi, atatusikiliza sisi? Hawezi, hawezi. Ndio maana kuna kodi lukuki, hatuna mahala pa kukimbilia. Uweze kwenda kukimbilia kwa Mwigulu Nchemba, anasema ni dokta, yeye mwana uchumi, hawezi kuongea na ganga ya kienyeji, ataongea na sisi? Hawezi. Lakini sipendi nitaje kodi nyingi nyingi wenzangu wameshataja, lakini nakwenda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mmemwona mama jana juzi kajibu nini bungeni? Anasema Kariakoo haijafungwa. Anasema kama mtu amefunga kwa hiari yake. Ni kweli? Yuko hapa, tumuulize ilifungwa ikufungwa. Sasa anastahili kuwa waziri wetu huyo? Niliona kwa macho yangu, mimi ofisi yangu iko hapa CCM. Niliona kwa macho yangu mtu mbunge mmoja anaitwa Sanga anasema, jamani, huko Kariakoo kumefungwa. Waziri anasema kama kumefungwa kwa hiari yao, sisi hatumlazimishi mtu kufungua au kutofungua. Huyo ni mama yetu kweli? Huyo ni waziri wetu kweli? Okay. Ni lini mliwahi kuona waziri wa viwanda na biashara anasimama anatutetea sisi wafanyabiashara? Hakuna. Sasa tunakuwa na waziri wa nini? Hatuna waziri. Hatuna waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio mkuu wa baraza la mawaziri. Kwa kweli tulivyoona matukio haya tumesikitika sana, hasa ya waziri wa viwanda na biashara kuona kwamba kinachotokea Kariakoo ni sifuri, bila kujali kwamba watu wanaumia, kodi zinaumiza. Kwetu sisi wasafirishaji milioni 2,790,000 hailipiki. Tumetoa maoni mbadala wa kodi kwamba basi ongezeni hata shilingi 20 tu kwenye lita moja ya diesel, unapata zaidi ya bilioni 180 kwa mwaka. Tulipeleka kikokotoo pale, tukasema basi wekeni uchafuzi wa mazingira.
Tuna barabara kutoka Tunduma, magari yanayoingia ya Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya, huko Horohoro, si wapi, Msumbiji, magari yanayoingia Tanzania ni mengi mno. Tuwachaji wale wenzetu wanaita carbon tax, tutapata pesa nyingi. Halafu huyu mwenye lori mfanye alipe 500,000 tu kwa gari na tela, alipe milioni 1. Tulipiga hesabu tutapata zaidi mara mbili ya ile pesa ambayo Mwigulu anataka kwenye sekta ya usafirishaji. Lakini kwa kuwa sisi sio madokta, hatujasomea uchumi, hataki kusikiliza. Tunakwenda kuongea nao, tunapoteza muda wetu, tunapoteza pesa za wanachama wetu. Yeye tunaongea naye hapa, yeye yuko bungeni anatunga sheria, sheria ishapita, hatuwezi kupindua sheria mpaka irudi tena bungeni. Hiyo sio, unatufanya watu hatuna akili. Udokta Mwenyezi Mungu anakupa. Ya tatu naenda TANROADS. Sisi wasafirishaji kumekuwa na kero TANROADS kupitia LATRA, kupitia mizani na demurrage. Mzani ukipima kibapo Misugusugu, ukapima Miseke, ukifika Iringa iko tofauti, ukifika Makambako iko tofauti. Kwa nini inakuwa tofauti?
Malizia, malizia.
Tunaomba mizani ilingane pamoja. Tunaomba customer care ya LATRA. Naomba wengine muendelee. Asante sana.